Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, iliyoandikwa na mtunzi Surutani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episode hii ya 7 hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kama utakuwa umedownload application ya SMix app, utakuta tumeshafika mbele zaidi, kama sio kumaliza kabisa simulizi hii ya Inatosha Mama Mkwe. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Rachel alikuwa anaendelea tu kunisimulia kisa cha wazazi wake kufariki dunia kwenye ajali ya gari, na mimi nilikuwa nahitaji kujua kwa hamu kweli kweli kwa nini huyu mzee alikuwa ameniokoa mimi na kunileta pale. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea kumsubiri aje kesho yake kama ambavyo alikuwa ameahidi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Alitulia kidogo na kujifuta machozi na kuendelea kuzungumza. Wakati huo mimi nilikuwa bado mdogo sana, wa miaka kama 10 hivi. Inawezekana kipindi hicho sikuweza kabisa kuyaona maumivu ya kuwapoteza wazazi wangu, lakini kadri siku zinavyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo nilivyokuwa nashikwa na uchungu mkubwa sana, hasa pale inapotokea mtu ananikwaza. Wanaumia sana kwa sababu wanajikuta nikiunganisha matukio ya wazazi wangu, na sijui kabisa kama nitakuja kuwasahau wazazi wangu. Aisee, pole sana, sikujua kabisa kama una kovu kubwa kiasi hicho katika moyo wako Rachel. Nilimpatia pole Rachel kwa sababu hata mimi pia nikajikuta niko natokwa na machozi kwa sababu kiukweli nilikuwa nimeumia sana pia. Nashukuru sana Tina, lakini ndio hivyo, nimeshaanza kuzoea. Mara baada ya tukio hilo sasa ukaenda kuishi wapi? Nikamuuliza vile. Nilichukuliwa na mjomba wangu fulani hivi ambaye alikuwa anaishi Mwanza kwa wakati huo, japo sikukaa naye kwa muda mrefu kutokana na tabia ya shangazi. Kwa hivyo babu huyo hapa mzee Mbogo alinichukua. Wakati huo alikuwa ni mtu kweli kweli, sio huyo ambaye anashinda kwenye mambo yake ya kichawi. Kipindi hicho alikuwa ni mchungaji mkubwa tu kwenye moja kati ya makanisa hapa mjini, lakini yaliyotokea sitaki kabisa kujua kwa sababu alisimamishwa kazi tu. Lakini namshukuru sana Mungu, nilifanikiwa kupata elimu chini yake na mpaka kufikia kuajiriwa kwenye kampuni ya uzalishaji wa mabati hapa mjini, ambako niko mpaka sasa hivi nikiwa kama afisa wa masoko. Alitulia na kunywa maji, kwani muda ule tulikuwa tumeshamaliza kula chakula pia. Hadithi yako inahuzunisha sana Rachel, na wakati huo huo inavutia pia. Ni kitu gani kiliendelea mara baada ya hapo? Nikamuuliza vile Rachel. Kiukweli hapo ndipo nilipokutana na mwanazengo wangu Mr. Kaberegi, ambaye huyo alikuwa ni meneja msaidizi wa kitengo cha ubora wa bidhaa. Na katika kuona kwamba tuzuiliwe na mtu yoyote kwenye mapenzi yetu, tulioana haraka tuna kufunga ndoa kubwa sana ya kifahari ambayo ilikuwa gumzo kweli kweli. Tina, Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba ngoma ikilia sana ama ikipigwa sana huwa inapasuka, na ndivyo kilichotokea kwetu pia, kwa sababu ndoa yetu ilidumu kwa muda wa miaka 3 na kisha kila mmoja akachukua 50 zake. Aliendelea tu kusimulia vile Rachel, lakini mimi nikawa nahitaji kujua ni kitu gani kilichopelekea wao kuachana ndani ya muda mfupi kiasi kile. Kubwa ambalo lilisababisha sisi kuachana ni mara baada ya kumfumania mume wangu na kimada wake ndani ya nyumba yetu, na sio nyumba yetu tu, bali ni juu ya kitanda chetu ambacho tuliamini ni maalum kwa ajili yetu wawili tu. Kwa hivyo sikuwa na la kusubiri zaidi ya kuondoka tu na kuacha humo ndani. Alianza kufuta machozi ambayo yalikuwa ameanza kumbubujika Rachel. Kwa hivyo tuliachana na kila mmoja ndo akaamua kushika njia zake, alimalizia vile Rachel. Pole sana ndugu yangu kwa yaliyokupata yote, lakini ni mipango tu ya Mungu hiyo, amini. Nilimpatia pole vile. Nashukuru sana ndugu yangu, ni sehemu ya maisha tu. Lakini nashukuru sana Mungu alinipatia nguvu na mpaka sasa hivi nasonga mbele. Japo mpaka sasa hivi nawachukia sana wanaume, sipendi hata kuwaona kabisa. Wakati tunaendelea tu na maongezi, mara simu ya Rachel alianza kuita. Aliinuka na kuichukua na kisha akaniacha pale sebuleni na kwenda chumbani kwake kuzungumza na simu hiyo. Na mara baada ya muda mfupi akarejea tena pale sebuleni. Tina, njoo nikuonyeshe chumba chako cha kulala, maana simu iliyoingia ni ndefu kidogo, alinitaarifu vile. Kwa niliinuka na kisha kumfuata mpaka kwenye chumba ambacho alitenga kwa ajili ya mimi kulala. Tina, karibu sana na nikutakia usiku mwema. Nashukuru sana Rachel, na Mungu akawe ni mlinzi wetu usiku wa leo. Nilimjibu vile. Amina. Akanijibu vile na kisha kutoka, na kisha na mimi nikashusha neti ya mbu na kujilaza. Na huku kichwani mwangu nikiwa na mawazo mengi sana juu ya Bikiziwa na Mzee Mbogo. Nikajikuta nikiwa nakuna kichwa tu muda wote. Lakini haikuchukua muda mrefu nilianza kusikia mlio ambao sikujua kabisa ulikuwa unatokea wapi, maana ulikuwa ni kama mvumo wa upepo mle chumbani kiasi cha kupelekea mapazia kuanza kupeperushwa na upepo ule. Kuna kitu gani tena jamani? Mungu wangu. Nikajikuta nilikuwa najiuliza vile maswali. Tina, kitoto cha Tobias, ulijua umeweza kunikimbia si ndio? Hauwezi kunikimbia hata kidogo. Nasema kwamba huwezi. Mimi ndio bibi Kiziwa kiboko yao. Amka tuondoke Tina. Amka tuondoke. Mvumo ule wa upepo uliochanganyikana na sauti yenye vitisho ya Bikiziwa katikati yake ulipotea. Hofu ilitanda kweli kweli mle chumbani. Sikuweza kabisa kufikiria kitu kama kile kingeweza kunitokea, hasa mara baada ya Mzee Mbogo kunihakikisha kwamba niko salama. Ni kweli kabisa ama ni mauzauza tu kutokana na kile ambacho nilikuwa nawaza. Nilikuwa najiuliza vile maswali, lakini wakati anawaza hivyo mara nikastukiwa nikiwa naguswa kichwani. Ile tu nageuka nilistaajabu kweli kweli. Nilipiga ukunga wa nguvu wa kelele mara baada ya kumwona Bikiziwa nyuma yangu akiwa anatisha kweli kweli. Christina mwanangu, alijua kwamba umenikimbia na huyo babu yako eh? Mara mlango ulifunguliwa pale pale na Rachel aliingia akiwa ndani ya vazi la kulalia, lakini hawezi kabisa kuamini Bikiziwa alipotea pale pale mle chumbani. Tina, vipi, kuna kitu gani, mbona kelele? Akaniuliza vile swali mara baada ya kunikuta nikiwa nimeketi nikiwa natokwa na jasho tu. Yaani acha tu Rachel, nimeota ndoto mbaya sana kiasi kwamba nikahisi roho yangu inanyofolewa kabisa. Ilibidi nimdanganye tu vile kwa kumhofia Bikiziwa. Punguza mawazo Tina, hiyo inatokana na mawazo yako ambayo umeyabeba kichwani. Unajua nini Tina, siku zote tunayoyawaza kichwani ndio ambayo tunayaota pia kwenye ndoto. Kwa hivyo wewe tulia tu, hakuna jinamizi wala nini. Rachel akaniambia vile, bila shaka ni kwa sababu hajui chochote kilichokuwa kinaendelea, na kuna muda nilikuwa natamani nimweleze, lakini nikaamua kukaa kimya tu. Sawa Rachel, nimekuelewa. Wacha mimi nilale basi. Basi ngoja nikuache, lolote baya ukilihisi usisite kunijulisha. Akaniambia vile na kisha kuondoka zake, na mimi nikainuka na kwenda kufunga mlango, na kisha nikarudi pale pale kulala. Nilipolala tu nikajikuta nilikuwa napitiwa na usingizi mzito sana, na baadaye nikajikuta nilikuwa natingishwa hivi, na mara baada ya kufungua macho yangu nilikutana na Rachel. Ndio kulala gani huko jamani Tina? Rachel akaniuliza vile. Wewe acha tu Rose, yani hata mara baada ya kuhisi na uguso mwili wangu nikawa nimepata ganzi kabisa, nikahisi ni Bikiziwa huyo karudi tena. Bikiziwa? Ina maana nawe Tina pia unamfahamu huyo bibi? Akaniuliza vile Rachel kama vile alikuwa anamfahamu pia huyo bibi. Mbona unaniuliza hivyo vipi? Kwani kuna kitu gani Rachel? Nikamuuliza vile badala ya kumjibu swali lake. Hebu amka kwanza, jiandae tukapate chai, hayo tutazungumza baadaye. Sawa, halafu kumekucha tayari Tina. Akanijibu vile Rachel. Niliamka na kisha kuingia bafuni ambako nilijiweka sawa mara baada ya kuoga, na kisha nikatoka na kumfuata Rachel pale sebuleni. Vipi, mbona na nguo mbichi tena? Akaniuliza vile mara baada ya kuona niko ndani ya nguo ambazo zilikuwa zimeloa. Unajua wakati nakutana na mzee, sikumalizia, akanikatisha pale pale. Nimekuelewa Tina, naomba nisubiri mara moja. Aliondoka na kisha kuelekea chumbani kwake. Mara baada ya muda akarejea akiwa na nguo begani pamoja na kiboksi mkononi. Hebu utazijaribu kwanza hizi nguo, na humo kwenye hiki kiboksi kuna mafuta na vitu vingine ambavyo vitakupendeza. Nashukuru sana Rachel, hakika wewe ni wa kipekee sana. Hatujuani kabisa vizuri, lakini unaniamini kweli kweli. Nilimshukuru vile Rachel. Wala usijali kabisa, kwa sasa hivi sisi ni kama ndugu bila kujali asili zetu. Basi kabadilisha na kisha utanikuta hapa hapa. Akanitaka niende kubadilisha nguo ambazo alikuwa amenikabidhi. Kwa hivyo nilielekea chumbani ambako huko nilikifungua kile kiboksi na kukutana na heleni, cheni na perfume fulani hivi kidogo. Nilikutana na heleni, cheni, perfume fulani hivi ndogo ambayo hii ilikuwa na jina la Free Flower Perfume iliyokuwa na harufu ya kipekee kabisa. Nilifurahia sana, kwa hivyo haraka sana nikajiandaa na kujipodoa mwenyewe na nikavalia sketi pamoja na t-shirt nyeusi ambayo hii kiuhakika vilinitoa kama vile alikuwa ananipima mimi na sio yeye. Na mara baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, nilikiendea kioo kilichokuwa mlangoni kwa ajili ya kujitazama mwenyewe, lakini nilichokuwa nimekutana nacho pale kwenye kioo sikuamini kabisa, kwa sababu badala ya kuiona sura yangu Niliona sura ya Bikiziwa na huku sura yake ilikuwa inatokwa na damu kila sehemu ya sura yake. Mungu wangu. Nilisha kuzungumza vile tu na mara baada ya hapo sikukumbuka kabisa kitu gani kilichotokea, kwa sababu nilipoteza fahamu zangu na kuanguka chini pale pale. Fahamu zilikuja kunirudia nikajikuta niko ndani ya kijumba kibofu bovu hivi. Nilipogeuza shingo yangu nilikutana na mtu mwenye sura ya kutisha, na huku mkononi alikuwa ameshikilia kipembe cheusi pamoja na kibuyu ambacho hiki kilikuwa kinatoa moshi tu. Hali hiyo ikanistua mno, na nilipokuwa najaribu kutaka kuinuka nilishindwa kabisa. Unataka kufanya kitu gani mjukuu wangu? Bado hujawa sawa wewe. Sauti nzito ilikuwa na makwaruzo ilizungumza vile kiasi cha kunitisha pia. Wewe ni nani? Na hapa nipo wapi? Nikajikaza na kisha kumuuliza mzee huyo, japo sehemu ya ubavu ilikuwa inaniuma kweli kweli. Kwa sasa hivi nahitaji utulivu wa kutosha mjukuu wangu, kwa sababu bado upo kwenye tiba ambayo haijakamilika, kwa sababu uliletwa hapa ukiwa haujitambui hata kidogo, lakini kwa hichi ambacho ninakiona mbele yangu, ashukuriwe tu Mola kwa hii miujiza. Mzee huyo alinijibu vile, na huku alikuwa na mimi na vitu fulani kutoka kwenye kile kibuyu na kuweka kwenye kibuyu kingine chenye mfano wa kikombe hivi. Hebu kunywa kwanza, hii itakusaidia kukupatia nguvu ya kuondokewa na maumivu yote katika mwili wako. Nilipokea na kisha kuipeleka mdomoni. Ilikuwa ni chungu kweli kweli, kwa sababu mara baada ya kuimaliza mwili mzima ulitokwa na vipele kama vile vya baridi hivi. Nilipomaliza kunywa nikaweka kile kibuyu chini na kujipukuta midomo yangu, na kisha macho yangu nikaelekeza kwa huyo mzee ambaye naye alikuwa pembeni yangu tu anavuta tumbaku. We ni nani mzee? Na ni kitu gani ambacho kimetokea? Nilimuuliza vile tena swali. Uliletwa hapa na rafiki yangu. Rafiki yako yupi? Nikajikuta nilikuwa natokwa na maswali mengine zaidi. Anaitwa Mzee Mbogo. Alikuwa kaongozana na mjukuu wake ambaye anaitwa Recho. Sasa wako wapi kwa sasa hivi? Na hapa niko wapi mimi? Nikajikuta nilikuwa namuuliza vile tena. Hapa panaitwa Inyara. Na mimi naitwa Mzee Nyaswa, ni mtaalamu wa tiba za asili. Uliletwa hapa ukiwa hujitambui kabisa kwa sababu ulitupiwa jini. Kabla hata hajamaliza kuzungumza na ilimkatisha pale pale. Jini? Unamaanisha kitu gani kusema kwamba nilitupiwa jini? Ni hivi. Wewe ulitupiwa jini na bibi moja hivi ambaye amejivika ngozi ya kondoo na kujidai kwamba ni msamaria mwema. Bibi huyo anaitwa Bikiziwa. Bikiziwa? Nilimuuliza vile tena kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, Bikiziwa. Unajua ilikuwaje? Sijui, naomba nielekeze mzee wangu ilikuwaje. Ile siku ambayo umeingia nyumbani kwake na kupokea yale maziwa yake na kuyanywa, ndio siku ambayo walitupiwa na hilo jini pia ambalo unatembea nalo bila wewe mwenyewe kujua. Mzee Nyasu alieleza vile. Hapana Mzee Nyasu, mbona mimi ni nakumbuka siku ya mwisho nilikutana na sura ya Bikiziwa kwenye kioo, na wewe unasema kwamba nilitupiwa na jini, mbona nakuwa sielewi? Nikajikuta nilikuwa nachanganyikiwa kabisa. Mambo ya ulimwengu wa giza huwezi kabisa kuyajua, lakini elewa tu kwamba kilichokuwa kinakutokea wewe ni taswira yake tu ndio, ila wewe ulikuwa na jini ambalo nimefani. Mara mlango uligongwa na kumfanya Mzee Nyasu kusita kuendelea kusimulia na kuangalia mlango na kisha mimi. Sijui ni wenyewe, akauliza vile na alikuwa anauendea mlango na kufungua. Oh, karibu sana Recho, alimkaribisha vile. Nashukuru sana mzee wangu, alimjibu vile na huku alikuwa anaingia ndani. Jamani Christina, ni wewe kweli? Akajikuta akiwa ananiuliza vile mara baada ya kunikuta nikiwa nimejilaza tu kwenye mkeka pale chini. Ni mimi Recho, mbona unaniuliza kama vile nimekuwa mpya kabisa kwako jamani, kwa namna ambavyo ulikuwa kwa siku tatu zilizopita. Weacha kabisa ndugu yangu. Recho akanishtua kidogo kwa maelezo yake mara baada ya kuniambia kwamba nilivyokuwa kwa siku tatu zilizopita. Kwani nimekuwa hapa kwa siku tatu? Na vipi kuhusu chuo na ndugu zangu pia? Nilimuuliza vile Recho. Ndio, umekuwa hapa kwa siku tatu, maana hali yako ilikuwa ni mbaya sana, na kama tungekuchelewesha hapa hata sijui kabisa ingekuwaje. Akanijibu vile Recho. Najua utakuwa unajiuliza sana ni kwa nini hawakukupeleka hospitali. Ukweli ni kwamba kama ungepelekwa huko hospitali basi usingechukua hata siku moja, kwa sababu huyo Bikiziwa alikuwa ameshatega mitego yake huko huko. Mzee Nyasu aliongeza vile kwenye kitu ambacho hata mimi pia nilikuwa nimelenga kukiuliza. Christina mjukuu wangu, akaniita vile wale mzee. Nyabe babu, kwa sasa hivi uko sawa kabisa mara baada ya kukutoa huyo jini. Kwa sasa kilichobakia ni dozi ambayo nimekupatia kwa ajili ya nguvu ambazo zilichotwa na huyo jini wakati akiwa anatoka, na kwa dawa ambazo umekunywa kwa hizi siku mbili, Naamini kwamba utakuwa sawa kabisa muda sio mrefu. Mzee wangu, kwa hivyo naweza kuondoka naye leo leo? Rachel akamuuliza vile mzee Nyaswa. Bila shaka inawezekana, kwa sababu kila kitu nimeshaandaa na kuna hizi dawa atazitumia atakapokuwa nyumbani. Na vipi kuhusu mzee Mbogo, yeye haje? Babu ilikuwa tuje naye, lakini akaniomba tu kwamba mimi nije huku, yeye kaenda kwa Bikiziwa kuchukua mkoba wa Tina, lakini naweza kumpigia simu na ukazungumza naye. Rachel alimjibu vile na kisha kuitoa simu mfukoni na kisha akaitafuta namba ya mzee Mbogo na kuipiga. Wakati ule pia mimi nilikuwa najivuta kutoka pale ambapo nilikuwa na kumfuata mzee Nyasa kwa staili ya kujivuta hivi. Mzee wangu, kiukweli mimi sina kabisa chochote ambacho naweza kukulipa kwa hiki ambacho umenifanyia, lakini amini kwamba Mungu atakulipa tu. Na kabla hata hajajibu chochote, Rachel alikuja na kisha kumkabidhi simu ambayo hii alipokea, na alitoka nje na huko alikuwa anatuacha sisi mle ndani. Tina, hauna sababu ya kuendelea kujieleza. Cha kushukuru ni uzima wako ambao uliokuwa nao, na pia unakumbusha kwamba sio kila mtu ambaye unamwona mbele yako ni mtu, wengine ni wanyama kabisa wakali, japo huja kwenye maisha yetu kwa njia ya tofauti kidogo. Ni kweli kabisa unachozungumza Rachel, kwa namna ambavyo nilikutana na Bikiziwa na kupelekea kumwamini, sikutegemea kabisa kama angenifanya hivi hata kidogo. Nilimjibu vile Rachel ambaye alikuja na kisha kunikumbatia. Usijali kabisa Tina, na unachotakiwa kujua ni kimoja tu, kila kitu huwa kinatokea kwa sababu na sio kingine, kwa sababu hata dhahabu ili iwe na thamani kubwa lazima ipite kwenye moto, na hata maandiko yanasema kwamba heri mtu anayestahimili majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atalipokea taji la uzima. Na mstari huu unaipata kwenye waraka wa Yakobo 1 mstari wa 12. Upo shosti? Akahitimisha vile Rachel kwa kunipiga piga begani. Rachel, unanitisha sana unajua. Yaani kumbe mpaka maandiko wewe unayejua. Sasa mbona hauna msimamo? Maana nasikiaga kwamba ukiamua kuwa kwa Mungu basi simama huko huko, na ukiamua kuwa kwa shetani basi simama huko huko pia. Unajua nini tena? Nimeanza mazoezi ya kuiacha hii njia ya mzee Mbogo na kuifuata ile njia ya kweli. Rachel akaninongoneza vile sikioni, sijui hakutaka kabisa kusikiwa na mzee Nyaswa, kwa sababu mara baada ya kuniambia hivyo aliinuka na kutoka nje, na ndani ya dakika kadhaa wakarudi wakiwa pamoja. Tina mjukuu wangu, kwa mujibu wa maelezo ya mzee Mbogo ni kwamba leo mtalala hapa pamoja na rafiki yako Rachel, kwa sababu huko juu anga limechafuka sana huko. Mzee Nyasa alizungumza vile kwa akiwa anampisha Rachel ambaye alikuwa anachati na simu yake pasipo kutazama mbele. Hizo simu zenu zitawatia upofu hizo jamani, kwani hata mbele ya mtazame. Katika hilo mzungu alifanikiwa kweli, halafu hapo hapo tunataka kushindana nao kwa njia gani? Mzee Nyaswa alimtania vile Rachel, japo ulikuwa na utani uliokuwa na ukweli ndani yake. Kivipi tena babu? Rachel akamuuliza vile mzee Nyaswa akiwa bado tu macho yametazama kwenye simu yake. Si kama hivyo sasa, muda huu una chati tu na marafiki zako, lakini wao wazungu muda huu simu wameacha majumbani na huku wanaumiza vichwa kuvumbua teknolojia mpya. Hauoni kama kuna utofauti hapo Rachel? Mzee Nyaswa akamjibu vile jibu ambalo hata mimi pia lilikuwa limenishangaza, kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kusikia kama wenzetu simu hawatembeagi nazo mifukoni kama sisi. Ni maneno tu hayo babu ambayo yametungwa tu. Ni maneno tu babu ambayo yametungwa tu na wajanja fulani wasiokuwa na jeuri ya kununua simu janja kama hizi. Sio nakumbuka hata zama zenu mlikuwa na tumesema tungi twingi hivi kwa kutiana moyo eh? Mfano mchagua jembe sio mkulima na tungine twingi hivi. Rachel alimjibu vile babu. Samahani babu, naomba nikurudishe nyuma kidogo tafadhali. Umesema kwamba mzee Mbogo anasema kwamba inatubidi tulale hapa usiku wa leo, maana anga limechafuka. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ilibidi sasa niwakatishe maongezi yao kwa kutaka kujua tafsiri ya yale maneno ambayo mzee Nyaswa alikuwa amezungumza. Wewe bado ni mdogo sana Tina, lakini jua hivyo tu kwamba leo mtalala hapa na Rachel, ili na mimi pia nimalizie dozi yangu ya mwisho kabisa, ili mtakapoondoka hiyo kesho uwe umeshapona kabisa tayari. Akanijibu vile mzee Nyaswa. Sasa na wewe babu umeyakubali maneno ya babu yangu Mbogo haraka haraka, tutalala wapi sasa? Hii nyumba yenyewe ni ndogo kiasi hiki jamani. Rachel akamuuliza vile mzee Nyaswa. Rachel, niondolee mjini wako hapa. Mtalala popote pale hata kama ni juu ya mafiga. Shida yako ni nini sasa? Akamjibu vile huko akiwa anaingia chumbani kwake ambako kulikuwa kumetenganishwa na pazia jeupe tu. Tukiwa pale sebuleni, Rachel akanifuata na kisha kuniinua. Sikujua kabisa alikuwa anahitaji kufanya kitu gani pale. Ikabidi nimuulize sasa. Unataka kufanya kitu gani Rachel? Nikamuuliza vile. Jitahidi uinuke tufanye mazoezi ya viungo kidogo, utembee tembee ili kujua kama uko vizuri au la. Akanijibu vile na huku alikuwa anapambana kuniinua kutoka pale chini ambako nilikuwa nimekaa. Ni kweli kabisa Tina, unatakiwa kujitahidi kufanya mazoezi ya viungo.
Hiyo nayo inaweza kusaidia kidogo kidogo, na mimi niandae dawa ambayo itakusaidia pia. Mzee Nyaswa naye pia aliunga mkono maneno ya Recho, kwa hivyo sikuwa na pingamizi lolote zaidi ya kukubali tu. Nilifanikiwa kuinuka na kisha Recho akaushika mkono wangu na kuanza kuvuta taratibu kutoka nje. Tutatembea kidogo tu na kisha tutatumia gari ili kujivinjari maeneo ya huko shambani kidogo. Ama unasemaje Tina? Niseme kitu gani Recho mimi? Lolote lifanyike tu, kikubwa nisisababishe tu majanga mengine. Nilimjibu vile Recho. Wala usijali kabisa wangu. Lakini ngoja kwanza Recho. Hivi simu yangu iko wapi? Nikamuuliza vile. Kwa kweli hata sijui kabisa iliko ndugu yangu. Maana siku ile ile hata akili ya kuangalia simu sikuwa nayo kabisa, labda kama iko mle ndani bado. Akanijibu vile Recho. Basi hebu jaribu kupiga kama inaita, maana sikumbuki kabisa kama nilizima ama ilikuwa bado oni. Recho alipiga simu ile lakini haikupatikana kabisa. Akarudia tena kuipiga lakini hali ilikuwa ni vile vile. Haipatikani kabisa tena, lakini usijali, kama unataka kufanya mawasiliano tumia hii simu yangu tu. Na tukirudi mjini basi nitakupatia simu yangu moja hivi ambayo inazagaa tu mle ndani. Ambacho utakifanya wewe ni kuirudisha tu nambari yako ile ile basi. Maneno ya Recho yakanipatia faraja kiasi chake. Nikajikuta niko napona, kwa hivyo nikamtajia namba za baba na kisha kazipiga, lakini haikupatikana kabisa nambari ile. Ikabidi sasa nimtajie namba ya mama ambayo hii yenyewe iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Hali hiyo ikanipatia wasiwasi, labda pengine kuna jambo baya lilikuwa limewatokea. Unaonaje kama una namba ya mtu mwingine wa jirani kwenu umeishika, itaje kusudi tumpigie naye? Recho akaniambia vile kitu ambacho niliona ni kizuri. Kwa hivyo nikavuta kumbukumbu ya namba ya mtu wa jirani ambayo nilikuwa nimeishika, lakini sikuweza kabisa kuipata akilini mwangu. Nilikuwa nawaza sana kitu ambacho Recho alikuwa amekigundua. Kwa hivyo nitaka tuingie kwenye gari. Recho alikanyaga mafuta ya gari yake mpaka sehemu moja ambayo hii inaitwa Mswisi. Katika kitu ambacho sikuwa nimetarajia kabisa ni eneo hili la Mswisi. Ukipita tu barabarani unaweza kudharau, lakini kumbe kulikuwa na vitu vya kuburudisha macho aisee. Safari yetu iliisha ndani ya kiwanda cha kuzalisha kokoto ambacho hiki kipo kilomita chache kutoka barabarani, kwa sababu hata ukitupa macho yako upande wa kulia unapoelekea Mbeya ama kushoto unapoelekea Dar, utakutana na mitambo mikubwa sana chini ya kijimlima ambacho hiki kinaelekea ukingoni. Hiyo yote ni kutokana na kubebwa kwa malighafi ambazo zinaendelea kutumika zaidi. Ndani ya kiwanda kile tulipokelewa na dada Husu na Nyaki ambaye huyu ndiye rafiki mkubwa sana wa Recho, na kwa maelezo yao ni kwamba wamesoma pamoja sekondari na mara baada ya hapo walipotezana mpaka pale mitandao ya kijamii ilipowakutanisha tena wakiwa waajiriwa kwenye viwanda tofauti, lakini ilikuwa ndani ya mkoa mmoja huo huo wa Mbeya. Recho, ndio kitu gani sasa umenifanyia? Husna akamaliza vile Recho tukiwa mlangoni kwao tu. Jamani, nikaamua tu kukushtukiza rafiki yangu, ndio maana sijakupigia hata simu. Recho akamjibu vile na ukweli kwa anacheka. Okay, sawa, mshinde wewe bwana. Mgeni karibu sana ndani, achana naye huyo, nimemzoea mwenyewe. Husna akanikaribisha vile. Nashukuru sana dada. Tuko mazoezini, Husna mwili wake haujakaa sawa na ndio maana nimemshikilia hivi. Recho alimjulisha vile Husna akiwa ananishikilia kiuno kama sapoti vile nisije kuanguka. Kafanyaje tena? Husna akauliza vile. Weacha tu ndugu yangu, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba amepata tiba kwa mzee wetu Nyaswa na kwa hivi kabisa unavyomuona leo siku tatu nyuma. Recho alimjibu vile. Mzee Nyaswa? Mzee Nyaswa kuna watu wanamwamini sana kwenye tiba zake, hasa watu wa mbali, lakini mimi sioni chochote kile ambacho anakifanya zaidi ya utapeli tu. Husna alizungumzia vile swala la tiba la mzee Nyaswa, lakini kwenye hilo nategemea pia inawezekana huoni mchango wake kwako kutokana na kwamba wewe ulihitaji huduma ambayo yeye hakuwa nayo. Niliona nichangie na mimi juu ya hilo kutokana na vile ambavyo nilikuwa najua. Tulikuwa tunazungumza hayo tukiwa sebuleni kwake Husna, sebule ambayo ilikuwa imepambwa vilivyo kama Recho tu, tofauti ilikuwa ni ukubwa tu, kwa sababu hii ya Husna ilikuwa ni ndogo kidogo. Unachosema Tina ni kweli kabisa. Huyu rafiki yangu alikwenda kutafuta dawa ya kupendwa na wakubwa zake kazini, akawa amesahau kabisa kwamba yule mzee ni mtaalamu wa magonjwa tu. Recho aliungana vile na mimi. Ni sawa sasa, kama yeye hakuwa na utaalamu na jambo hilo, ni kwa nini alikubali kunifanyia dawa basi pa kuniambia kwamba yeye hawezi? Husna akauliza vile. Inategemea ulikwenda kipindi gani. Kama unavyojua pesa inapendwa sana na kila mmoja. Kwa hivyo ingekuwa ni ngumu sana yeye kusema kwamba hawezi kukutibia wakati ana shida na pesa pia kwa wakati huo. Recho akamjibu vile Husna. Hebu tuachane na mambo hayo kwanza, alishapita tayari. Mgeni, unatumia kinywaji gani? Akaniuliza vile. Naomba tu maji kama yapo. Nikamjibu vile. Akainuka na kabla hajaondoka akamgeukia Recho na kumtazama kwa muda.
Wewe tunajuana vizuri tu, kwa hivyo kuwa mpole hapo hapo. Alizungumza vile Husna na kisha kuelekea ilipokuwa friji, alifungua na kutoa kopo dogo la maji pamoja na glasi akaniletea pia. Karibu sana tena. Asante, nilimjibu vile na kisha kuipokea glasi pamoja na maji ambayo haya niliyofungua na kuyamimina kwenye glasi na kuanza kunywa muda ule ule. Wala usijihangaishe kabisa huko. Naomba glasi tu jingine, nitakunywa tu maji ya dada Tina hapa. Rachel alimwambia vile Husna mara baada ya kumwona alikuwa na kikapu akiwa anataka kutoka. Ama ndo umeshaokoka mwenzangu? Husna akamuuliza vile Rachel mara baada ya kurudi na kuketi pale. Namba kwanza hiyo glasi, hayo maswali mengine yafuate baadaye bwana, alimjibu vile. Glasi zile pale kwenye kabati kachukua mwenyewe. Umeshanikata steam mimi hapa. Husna alimgomea Rachel, kwa hivyo akainuka mwenyewe na kisha kuifuata glasi ile. Unajua nini Husna? Sio kila gari ambalo unaliona barabarani basi limetengenezwa na mzungu, Rachel alimwambia vile Husna mara baada ya kurejea. Na kumbe je, mengine yanatengenezwa na Waafrika wenyewe. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Husna ni kama hakuwa ameelewa kabisa Rachel alikuwa amemaanisha kitu gani, akamtupia swali jingine. Kuna kariri sana rafiki yangu. Mimi pombe nilishaacha muda mrefu sana. Niliona zinaponipeleka ni pabaya, alimjibu vile. He, makubwa. Wewe ulikuwa unanicheka mimi kipindi kile kwamba ni kwa nini sinywe pombe? Ndiyo, sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kitanitokea mbele ya safari. Rachel alijibu vile na huku alikuwa anaitazama simu yake ambayo muda ule ilikuwa inaita. Ni babu huyo anapiga simu, atakuwa ameshafika kwa mzee Nyasa huyo. Kabla ya kuipokea simu ile akaniambia mpigaji alikuwa ni nani na kisha alipokea. Sawa babu, naomba tupatie kama dakika kadhaa tu tutakuwa hapo, alijibu tu vile na kisha alikata simu ile. Rafiki yangu, inabidi tuondoke hapa, babu ameshafika kwa mzee Nyaswa kule. Kwa hivyo inabidi tuondoke na tutakutana wakati mwingine, alizungumza vile Rachel akiwa ananishika mkono. Ndio nini sasa, simngebaki tu huko huko kuliko kuja kunionjesha tu kidogo na kisha kuondoka, alilalamika vile Husna. Sio sisi Husna bwana, ni wewe mwenyewe umeona kilichotokea hapa. Rachel alijitetea vile kwa rafiki yake na huku tulikuwa tunalikaribia gari. Tena umeshapafahamu kwangu. Wakati mwingine basi karibu bila hata kumngojea chizi wangu huyo, akanikaribisha vile Husna wakati mwingine. Bila shaka ndugu yangu, na kwanza nimefurahia sana kukufahamu, nilimjibu vile na huku Rachel alikuwa anampatia ishara ya sikio akiwa anamaanisha kwamba watachekiana kwenye simu, na kisha aliondoa gari muda ule. Ndani ya muda fulani tulikuwa ndani ya Inyara na moja kwa moja tukaiacha barabara kuu na kuingia barabara ya vumbi ambayo hii ilitupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Mbogo na kuwakuta wakiwa wanachambua majani fulani hivi, sijui hata ilikuwa ni mboga ama ni kitu gani. Rachel alipaki gari na kisha kushuka, na kisha akaja upande wangu na kunipatia support ya kushuka taratibu. Dada, sawa wajukuu zangu, vipi mlikwenda wapi tena? Mzee Mbogo alituuliza vile. Tulitoka kidogo tu babu, lakini hatukuwa mbali sana, akanijibu vile. Sawa Rachel, lakini kumbuka kwamba haya sio mazingira salama kabisa kwenu. Mzee Mbogo alitoa tahadhari. Naomba tusamehe sana babu, aliomba radhi vile Rachel. Limeisha hilo Rachel, babu akamjibu vile kwa ufupi na kisha akainuka kutoka pale ambapo alikuwa ameketi na kuingia ndani. Rachel, mlete mwenzako huko ndani, alituita vile. Sawa babu. Tuliinuka na kisha kuingia ndani na huku mzee Nyaso alikuwa busy tu na majani yake pale chini. Mara baada ya kuingia ndani tukamkuta mzee Mbogo ameshika mkoba wangu mkononi. Mjukuu wangu, hebu kagua kwanza vitu vyako kama viko vyote, maana nimekabidhiwa tu na Bikiziwa bila hata kukagua. Ningekagua nini wakati sifahamu chochote ambacho kilichomo ndani? Babu alizungumza vile na huku alikuwa ananikabidhi ule mkoba wangu, na mara baada ya kuangalia nilikutana na kila kitu ambacho kilikuwa ni changu, na kisha nikamtazama babu usoni. Nashukuru sana babu yangu kwa kila ambacho umenifanyia juu yangu. Sina cha kukupatia, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakulipa. Wala usijali kabisa. Wewe ni mjukuu wangu kama alivyo Rachel, kwa hivyo kukusaidia ilikuwa ni jukumu langu tu. Kwa hivyo mnaweza kuendelea tu na mambo yenu kama kila kitu mmekiona, alijibu vile mzee Mbogo. Na mara baada ya mzee Mbogo kutoka nje na kutuacha peke yetu ndani, niliomba simu ya Rachel na kuipiga namba ya mama, na safari hii simu ile iliita, na kitendo kilichokuwa kimenifurahisha sana. Dakika chache tu mama alipokea simu ile. Nani mwenzangu? Mama akaniuliza vile mara baada ya kuipokea simu ile. Mama, shikamoo. Nilianza kwa kumsalimia vile. Marahaba, lakini sijakufahamu ni nani mwenzangu? Akajibu vile, lakini bado alikuwa hajafahamu alikuwa anazungumzia na nani. Ni mimi mama bwana, mimi mwanao. Mwanangu? Wa wapi?
Kwani wewe mama una watoto wa kike wangapi? Kwamba wewe ni Christina? Akaniuliza vile swali kwa sauti ya chini kidogo. Ndiyo mama. Hivi umepatwa na kitu gani wewe kiasi cha kutopatikana hewani? Na hujasema kama umefanikiwa kupata nafasi, badala yake hata kwenye simu upatikani, umepatwa na kitu gani? Ni swali ambalo nilikuwa nimelitegemea kabisa kutoka kwa mama. Ni kweli kabisa mamangu, lakini kila kitu kiko sawa, isipokuwa tu niliibiwa simu yangu na hii yenyewe nimeazima tu kwa rafiki yangu, japo siku ya leo nitairudisha laini yangu, lakini niliona nimdanganye tu vile mama kwa sababu sikuwa na jinsi. Sawa, kamilisha mambo yako haraka urejee nyumbani kusudi tuanze maandalizi kwa ajili yako, mama alisisitiza vile. Sawa mama, nilimjibu vile mama na kisha nikaikata simu na kumrejeshea Resho simu yake. Na mara baada ya hapo tulitoka nje mpaka kwenye gari, tulipanda na kutegua viti na kujilaza. Na muda huu hata maumivu ya mwili yalikuwa yameshapungua kwa kiasi kikubwa sana. Recho, hivi ni kwa nini usizungumze na babu, azungumze na mzee Nyaswa turudi mjini ili kesho nikafanya mchakato wa chuo? Ngoja kwanza wamalize mambo yao ya dawa kwanza na kisha nitazungumza naye. Tunajua tena chuma chetu hata usiku wa manane tunaweza kuchomoka tuwe. Usihofu kabisa katika hilo. Wewe una hofu katika hilo? Akanijibu na kisha kumalizia na swali. Sina hofu kabisa kwa sababu nikiwa na wewe najua na mshinde kabisa Recho. Acha kunijanza dada Tina bwana. Alizungumza vile Tina mara baada ya kuona kwamba nilikuwa na mjanza tu. Tuliendelea tu na mazungumzo ndani ya gari mpaka tulipoitwa na mzee Nyaso ambaye huyo alitueleza kwamba amezungumza na mzee Mbogo juu yetu, kwa hivyo tutatakiwa kuondoka jioni kurudi mjini. Na kwa kuwa babu alikuwa chooni, aliporejea naye pia alithibitisha hilo na kututaka tufanye maandalizi ya safari. Wakati wao walikuwa wanatoka na kwenda kwa mzee mmoja aliyekuwa anaishi nyumba ya nyuma kama mita 200 hivi kwa ajili ya kupata ulanzi. Maana ilikuwa inasemekana kwamba mzee huyo alikuwa ni muuzaji wa muda mrefu wa kinywaji hicho ambacho asili yake ni mkoa wa Njombe ama Iringa kule. Hatukuwa na la ziada zaidi ya kuanza safari ya kurudi tena mjini tukiwa na babu mzee Mbogo. Tulitembea kwa takriban lisali moja hivi, na hii ilikuwa imetokana na msongamano wa maroli katika eneo la Mlima Nyoka kuelekea Uyole. Kwa hivyo ilitufanya tufike nyumbani mida ya saa 2 na dakika kadhaa hivi usiku. Kweli nyakati zinakwenda sana. Yaani binti mdogo kama wewe unapishana na magari kiasi hicho? Wakati enzi zetu sisi mabinti wa umri wako walikuwa wanakaribia majumbani wakifanya kazi za nyumbani jamani. Mzee Mbogo alimwambia vile mjukuu wake Recho wakati akiwa analipaki gari ndani ya nyumba yake. Babu elewa tu kwamba zamani imebakia kuwa kama historia, kama ambavyo haya pia ya sasa hivi yatasalia kuwa historia huko mbeleni. Recho alimjibu vile babu yake. Babu bwana, yani kwa hiyo umeshawaza kwa anachokifanya Recho kiasi cha kukufikisha mbali kiasi hicho? Wewe acha tu mjukuu wangu, Mzee Mbogo alijibu vile. Sikuamini kabisa kama tulikuwa tumefika salama mjini kutoka huko kijijini ambako bila kuugua sidhani kama ningefika, lakini ndio hivyo ikawa imetokea vile. Niliingia chumbani na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuliangalia eneo hilo ambalo lilikuwa limesababisha kukutana na sura ya kutisha ya Bikiziwa. Niliangalia kwa muda mrefu lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Nikajivuta mpaka kitandani ambako nilijilaza kwanza, maana nilikuwa nimechoka kweli kweli. Dada Tina, Dada Tina, nikastuka niko naitwa vile. Abe, hebu njoo kwanza mara moja, usiniambie kabisa kama umeshalala tayari. Akaniamsha vile. Niliamka na kisha kwenda kufungua mlango na kumkuta akiwa bado tu hajaondoka. Yaani kama umeota vile, kiusingizi ilikuwa kimeshaanza kunichukua. Umelala sana dada Tina, ni muda wa kula sasa hivi. Chakula? Chakula kwani umeshapika saa ngapi wakati wote tulikuwa tumetoka? Nilimuuliza vile. Hebu twende bwana. Nilitoka mara moja kwenda kununua hapo mtaa wa nyuma hapo. Kama ni masuala ya kupika basi tutafanya hivyo kesho. Tuliongozana mpaka sebuleni ambako ni kweli chakula kilikuwa tayari. Sasa mbona babu haji? Niliuliza vile mara baada ya kuona kimya. Utamweza wewe babu yangu huyo? Yaani akashaondoka tayari. Kasema na majukumu mengi tu ya kufanya usiku wa leo, kwa hivyo sikuwa na jeuri ya kupingana naye. Maana huwa akisema mara moja tu harudi nyuma yule mzee. Recho akanijibu vile. Kwa kweli babu yako yuko bize. Ni kazi gani hizo ambazo masaa yote nikiguna njia tu? Achana naye bwana. Uzuri ni kwamba na kwake atajua mwenyewe. Si tule zetu, mwingine atafuata baadaye. Tulipakua chakula na kisha kuanza kula. Kwa kuwa siku kadhaa nilikuwa naumwa, sikupata hamu ya chakula kabisa. Kwa hivyo leo ilikuwa ni kama kwa mara ya kwanza kabisa na kionja kile chakula. Hali ile ikamshtua mpaka Recho mwenyewe. Dada Tina akaita vile, niambie mdogo wangu.
Kwenye friji palikuwa na maziwa ya mgando kama hutojali. Maziwa na baridi yote hii jamani? Hapana, labda kesho kwanza, hapa nimeshatosheka tayari. Ehe, nimekumbuka Datina. Umekumbuka kitu gani tena? Nikamuuliza vile. Pale juu ya kabati nimekuta simu yako na kumbe niliweka pale ile siku. Iko pale pale? Nikamuuliza vile. Ya, iko pale pale. Hawezi kabisa kuamini ni kiasi gani nilikuwa nimefurahia sana mara baada ya kuisikia vile. Nikaruka haraka na kwenda kuichukua simu ile. Na mara baada ya kuichukua, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuiwasha kuona kama nilikuwa nimetafutwa na watu wangu wa karibu au la. Christina mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa yote niliyokufanyia kiasi cha kunichukia. Nimelijua kosa langu na kamwe siwezi kabisa kulirudia tena. Christina, kumbuka kwamba ulishanitambulisha kwa mzazi wako na anahitaji kuniona. Unafikiria atahisi nini iwapo atajua tumefarakana kwa sababu zisizokuwa na mashiko? Naomba nipe nafasi ya mwisho mpenzi wangu, uone kama nitakukwaza tena. Na kingine mpenzi ni kwamba nimeshapata nafasi tayari. Kilichobaki ni maandalizi tu. Ilikuwa ni meseji ambayo alikuwa ametuma Geoffrey ambayo niliisoma mara mbili mbili mara baada ya kuingia, kwa sababu pamoja na mafarakano yetu yaliyokuwa yametokea, kiukweli nilikuwa nimeshindwa kabisa kumtoa akilini na moyoni Geoffrey. Mshenzi sana wewe. Uliyataka yeyote mwenyewe kwa sababu najua kabisa kwamba mimi nakupenda. Nikiwa nimezama kwenye lindi la mawazo, kumbe Recho alikuwa ananichora tu muda wote. Tena kuna kitu gani? Mbona unatabasamu tu mara unakunja sura, umepatwa na kitu gani? Akaniuliza vile. Ndipo nilipobaini kwamba kumbe nilikuwa na uzaramani mbele ya Recho. Kwa hivyo nikainuka na kumwaga bila kujibu swali lake. Naomba nikutakia usiku mwema mdogo wangu. Okay sawa, lakini kama kuna chochote ambacho kinakutatiza usisite kunijulisha tu. Si unajua kwamba mimi ndio kamanda wako kwa sasa eh? Katika hilo wala usijali kabisa mdogo wangu, na kuaminia sana kwa asilimia zote 100. Nilimjibu vile na kisha kuondoka kuelekea chumbani, na huko nilikuwa namwacha akiwa anaendelea tu kuchezea simu yake pale sebuleni. Nilipoingia chumbani niliubana vizuri mlango na kisha nikavalia vazi langu la kulalia. Nilijongea kitandani na kisha kuichukua simu yangu ili kuendelea tu kupitia upya upuzi ule wa Geoffrey ambao ulikuwa umeanza kuniingia akilini. Mama, mbona haurudi huko nyumbani? Ama ndio tayari umetususa huko nyumbani? Walikuwa na ujumbe ulioingia muda mfupi kutoka kwa mwanangu Tobias. Alikuwa ametumia simu ya mama kuandika ujumbe ule. Moyo uliniuma sana mara baada ya kuwa na ujumbe ule wa mwanangu kipenzi. Pale pale nikaona nisipoteze muda, nilipiga nambari ile ya mama. Mwanangu, mama akaniita vile. Abe mama, kwema huko uliko kweli? Ni kwema tu mama, kungekuwa na tatizo ningekuwa nimeshakujulisheni. Nilimjibu vile japo ni kwa uongo, kwa sababu sikutaka kabisa kuwapandisha presha wazazi wangu. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima nifanye hivyo tu. Sawa mwanangu, baba yako akasafiri kuelekea Arusha. Kuna semina sijui ya nini huko. Anatarajia kurejea nyumbani kesho kutwa. Nashukuru sana kwa taarifa mamangu, na mimi mambo yakienda sawa sawa kama ambavyo nimepanga, basi nategemea kurejea nyumbani kesho kutwa hiyo hiyo, maana kuna vitu vichache sijavikamilisha, natarajia kuvikamilisha kesho. Na vipi mwanangu anaendeleaje? Maana kuna ujumbe alinitumia hapa, kumbe aliutuma kwako? Akaniuliza vile mama kwa mshangao kidogo. Ndiyo, mbona kama unashangaa mama wakati ametumia simu yako? Ina maana kwamba wewe hujampatia simu? Nilimuuliza vile mama. Bwana yangu namfahamu vizuri sana huyu. Kwa vyovyote vile lazima alivizia tu kwenye chaji na kisha alituma huo ujumbe, mimi sikumpa kabisa simu. Akanijibu vile mama. Makubwa. Kwa hivyo sasa hivi uko wapi mama? Ameshalala kitambo sana, akajichokea ovyo ovyo. Walikuwa kwenye mpira huko, sasa sijui ile timu lake limefungwa, maana kafika tu hapa kala chakula na kuaga kwamba nakwenda kulala. Basi utamwambia kesho tuwasiliane kabla sijaanza pilika pilika zangu. Haina shida kabisa mwanangu. Nikutakia usiku mwema na kingine usisahau kabisa kuja na mkwe wangu. Mama nawe, yani usahau tu jamani. Haya basi sawa. Nilimjibu vile na kisha nilikata simu ile, na muda ule ule nikaiangalia ile namba ya Geoffrey mara mbili mbili, na huku kidole kile kwa kinatamani kuibonyeza na kisha kuipiga. Na mara baada ya kutafakari kwa muda nikaamua kumpigia tu Geoffrey. Hey love, yalikuwa na maneno yake ya kwanza kabisa mara baada ya kupokea simu yangu. Habari yako Geoffrey? Usinifanyie hivyo mpenzi wangu jamani. Yaani leo hii ndio unaamua kulitaja jina langu kabisa kumaanisha kwamba huna mapenzi kabisa na mimi au? Alizungumza vile mara baada ya kulisikia jina lake kutoka kinywani mwangu, maana mara zote namuitaga majina mazuri kama mpenzi, baby na mengine mengi tu. Naomba nisikilize vizuri Geoffrey, sawa?
Achana na hizo ngojera zako kwa sababu mimi ndio niliyekupigia simu. Kwa hivyo tega sikio lako vizuri kunisikiliza, nataka kuzungumza nini. Kwani kuna kitu gani Tina? Mimi niko tayari hata kulamba nyayo zako za miguuni mwako ili kusudi unisamehe tu makosa yangu ambayo nimekukosea. Nakosa kabisa usingizi kwa ajili yako Tina. Geoffrey aliendelea tu kuniomba msamaha vile. Mimi sihitaji kuyasikia maneno yako Geoffrey. Kitu kimoja tu ni wewe siku ya kesho kuonana na mimi Sky Hotel mida ya saa 4 asubuhi. Tofauti na hapo usinitafute tena. Umenielewa? Nilijitahidi kumchimba mkwara mbuzi Geoffrey. Nimekuelewa Tina. Nitafanya kama ulivyosema. Akanijibu vile na kisha mimi nikaikata simu ile pia. Nilifurahia sana kusikia sauti yake mpenzi wangu Geoffrey, kwa sababu pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado nilikuwa nampenda sana, japo sikuwa nataka kumuonyesha waziwazi kwamba nilikuwa nampenda. Mara baada ya kuhakikisha kila kitu kiko tayari, nikazima simu ile na kisha kulala muda ule. Wow, Tina, ulikuwa wapi siku zote hizi mpenzi wangu jamani? Yaani huwezi kabisa kuamini hata kidogo, sikuweza kupata usingizi nikifikiria mazingira ambayo tuliachana pale. Na kukuonyesha kwamba ni kweli nimekuja kuomba msamaha wa dhati. Nimeona nije na mama yangu mzazi kabisa hapa kwako. Geoffrey alizungumza vile. Mama yako? No, Geoffrey, haiwezekani kabisa. Haiwezekani hata kidogo. Nilipiga kelele mara baada ya kuota ndoto ile ambayo Geoffrey alikuwa amekuja kunitambulisha kwa mama yake, ambaye niliota kwamba mama huyu ni Bikiziwa. Hakika nikajikuta nikiwa nimelowa mwili mzima kwa jasho, wakati kulikuwa na baridi la kutosha kabisa. Dada Tina, vipi, kuna kitu gani tena? Rachel alifika mlangoni na kisha kugonga mlango. Ni ndoto tu wala kuna kitu kingine, nilimjibu vile. Hapana, hebu fungua kwanza mlango mara moja Tina. Hakuwa tayari kabisa kuja kubali maneno yangu Rachel. Nielewe tu mdogo wangu kwamba nimeota ndoto tu ya kutisha na sio kitu kingine, naomba nielewe tu kwa hili. Haya bwana, basi usiku mwema. Ilibidi tu akubali hata kwa shingo upande, na hapo ndipo nilipitiwa na usingizi mzito ambao ulinipelekea mpaka asubuhi. Mbona leo umejihimu kiasi hicho jamani? Nilimuuliza vile Rachel mara baada ya kumkuta akiwa anamwagilia maua. Nimeona tu niamke mapema kusudi nijiandae kwenda kazini, si unajua tena niliomba ruhusa ya wiki moja tu. Ndiyo, kwa hivyo sasa hivi imeisha? Nilimuuliza vile. Hapana, haijaisha, lakini nimepigiwa simu kazini wakinitaka nifike leo, kuna kikao cha kimkakati ambacho ni cha muhimu sana kwa kampuni ambayo mimi inabidi pia niwepo kwenye kikao hicho. Akanijibu vile. Okay, vizuri, kumbe wacha tujiandae pamoja ili wewe unapoelekea kazini na mimi pia niwe naelekea chuoni nikafuatilia nafasi kama vile ambavyo nilikueleza. Hakuna tatizo kabisa, na kumbe tufanye maandalizi ya kifungua kinywa kwanza na kisha mengine yafuate. Akanijibu vile, na huko nilikuwa namwacha na kuelekea ndani kuandaa chai. Nikiwa jikoni naandaa chai, simu yangu ilianza kuita sebuleni. Kwa vikabidi nitoke kule jikoni na kuelekea sebuleni kupokea simu ile. Nilipokea simu ile ambayo iliingia kwa namba ngine kabisa ambayo sikuitambua. Nani mwenzangu tafadhali? Nikauliza vile mara baada ya kupokea simu ile. Habari yako Christina? Nzuri tu, sijui nazungumza na nani. Shikamoo mama, akanisalimia vile. Marahaba, ni nani huyu? Nikamuuliza tena vile. Mimi ni Tobias, nimeazima simu ya rafiki yangu tu. Alijitambulisha vile, mwanangu kipenzi Tobias. Jamani, habari za huko nyumbani mwanangu? Mama yako ninaendelea vizuri kabisa na muda sio mrefu narejea nyumbani kuungana na nyinyi. Nilimwondoa wasiwasi vile hata kabla ya kueleza shida yake. Ninamfahamu vizuri kabisa Tobias. Sawa mama, lakini mimi nimekupigia simu mara baada ya kuona kwamba upo kimya tu wakati sisi huko tumekukumbuka sana. Na pia unaporudi usisahau kuja na mananasi. Nasikia ni mazuri sana ya huko. Wala usijali kabisa mwanangu, nitakuletea zawadi nyingi tu ambazo wewe mwenyewe utashindwa kabisa hata kuzikabili. Nitashukuru sana mama. Haya, utamsalimia bibi yako eh? Sawa mama, akanijibu vile na kisha kukata simu. Nikarudi ndani nikiwa namalizia maandalizi ya jikoni na kisha tukapata kifungua kinywa, na mara baada ya hapo tukajiandaa na kuondoka, na Rachel alikuwa anaelekea kazini kwake. Kwa hivyo akanichukua na kisha kuniacha Mwanjeru, ambako na mimi pia niliingia kwenye bodaboda kuelekea kwenye hoteli ya Sky na kumwacha Rachel akiwa anageuza gari lake. Alikuwa anaishika barabara ya kuelekea kiwandani kwao tu. Usafiri wa bodaboda haukunichukua dakika nyingi, nikawa tayari nimeshafika Sky Hotel ambayo hii iko katika maeneo ya Soweto. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na ni vipi kuhusu ile ndoto ambayo nimeota kwamba kumbe mama yake na Geoffrey ni Bikiziwa mwenyewe? Na huyu ndio atakuwa ni mama mkwe wangu?
Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Bado hatujamfikia mama mkwe mwenyewe ambaye tunamsema sema toka episodi ya kwanza. Huyu mama mkwe ni nani? Ndio Bikiziwa kama ambavyo Christina alikuwa ameota. Karibu sana katika sehemu hiyo ya 8.